Naam, mtazamaji, nimerejea tena mara baada ya kukuletea sehemu ya Yasemavyo Magazeti kwa kuangalia zile taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Na sasa ni wakati wa Jahara. Karibu na katika Jahara leo tutazungumzia maendeleo ya tiba asili nchini Tanzania na wageni nilionao naye hapa Dr. Paulo Muhame, yeye ni kaimu mkurugenzi msaidizi kitengo cha tiba asili na tiba mbadala kutoka Wizara ya Afya, lakini pia naye Bonaventura Mwalongo, yeye ni katibu mkuu wa shirika la dawa asili na ulinzi wa mazingira. Tutazungumzia maendeleo ya tiba asili nchini Tanzania, ikiwemo wote ni wadau na uzuri tuna serikali hapa na wadau wengine wa tiba asili. Kwa hiyo kila mtu ataweza kutoa mtazamo wake na kuangalia mpaka sasa ni hatua gani ambazo zilizopigwa. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Tunazungumzia maendeleo ya tiba asili nchini Tanzania, lakini kabla ya yote ningependa kufahamu kutoka kwa Dr. Muhame, nini majukumu ya kitengo hichi?
Majukumu ya kitengo cha tiba asili na tiba mbadala Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ni kuhakikisha kuwa tiba asili inarasimishwa, inaboreshwa na Watanzania wanaitumia huduma hiyo bila kuwa na kinyongo au tashwishi yoyote. Kwa jinsi hiyo, mfumo wetu wa tiba asili wa zamani unabadilishwa kwa kutumia elimu, yani kwa kuwaelimisha wadau ambao wanatoa huduma hizo ili waweze kuwa na mfumo ambao kila mtu atafurahia. Kwa maana kwa vituo vinakuwa vya kisasa zaidi, dawa zinakuwa zimeboreshwa, zimefungashwa vizuri, zina lebo, zina maelezo ambayo mtu akiyasoma hapati shida tena, na kunakuwa na mfumo hata wa rufaa kutoka kwa wao wenyewe miongoni mwao au kutoka kwao kwenda kwenye tiba ya kisasa.
Boni, tukizungumzia maendeleo ya tiba asili, wewe kama mdau mpaka sasa unaionaje hali?
Kwa kweli, kwanza tuna kila sababu ya kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwamba huduma ya tiba asili sasa inajadilika kwa kiwango cha juu katika taifa letu la Tanzania, tofauti na kipindi chochote katika maisha ya mwanadamu ama uwepo wa taifa letu la Tanzania. Tiba asili inapewa kipaumbele katika Wizara ya Afya, lakini nazungumzika sasa hivi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, wana kitengo maalum kinachohusika pia na tiba asili na tiba mbadala. Kwa hiyo kimsingi inazungumzika, imepewa nafasi kubwa inayostahili.
Dokta, kama watu wenye mamlaka kwenye tiba asili, unadhani tunapiga hatua?
Tumepiga hatua kubwa. Ni dhahiri kwamba unajua aliyeko ndani hajioni vizuri anavyopiga hatua, lakini walioko nje wanatambua zaidi Tanzania tumepiga hatua. Kwanza, kitendo cha serikali kujumuisha tiba asili kwenye sera ya afya ni hatua moja kubwa sana kwa kisiasa na kimaendeleo. Lakini pili, kuwepo kwa sheria inayohusika na mambo ya tiba asili na tiba mbadala, nayo ni hatua kubwa iliyotufikisha mahali pazuri. Tatu, kuwepo kwa watumishi ambao wanahudumia au wanatoa elimu na mtizamo wa namna gani tiba asili iwepo. Kuna section kwenye sehemu yetu ya wizara, lakini kuna baraza la tiba asili. TAMISEMI kuna waratibu wa tiba asili ngazi ya mkoa na kila halmashauri. Tuna halmashauri 185 Tanzania, maana yake tuna waratibu 185. Tuna mikoa 26, maana yake tuna waratibu wa mikoa 26. Kwa jinsi hiyo, kwa miundombinu hiyo, kwa kweli tumepiga hatua. Lakini pamoja na hayo tuna taasisi mbili za utafiti, moja iko MUHAS na nyingine NIMR. Tumepiga hatua. Kikwazo ambacho tunapambana nacho sasa hivi sio tu waganga kuelewa wajibu wao na majukumu yao, lakini tungependa watu waliokwenda shule, wa kemia, wa famasia, madaktari, watu wa lishe waweze kujumuika nasi katika hatua hii ya kuendeleza tiba asili. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi tunapiga kelele zaidi katika utengenezaji wa dawa. Tukimtegemea mganga peke yake tutaishia kutuanga kwenye kinu. Lakini watu wa taasisi nyingine wenye taaluma nyingine wakiingia, tiba yetu, dawa zetu zitakuwa katika hali mfumo mzuri zaidi na kila mtu kwa kweli atazifurahia.
Nini nafasi yenu katika kutengeneza taswira nzuri ya huduma hii ya tiba asili?
Nafasi yetu bado iko kubwa kiserikali kwa sababu ndio tunaotengeneza dira, tunaotengeneza njia ya kupita, kwa maana vision, lakini mission. Lakini pamoja na hayo ndio serikali ambayo Ina hizi taasisi mbili za utafiti na ndio inayoelekeza utafiti katika tiba asili uweje na tufike wapi. Lakini pamoja na hayo ndio yenye jukumu la kuelimisha umma, hususan watu waliokwenda shule ambao wa famasia, madaktari, wa kemia waweze kujiingiza katika tasnia hii ya tiba asili na kuweza kuboresha. Sasa hivi tunapokwenda kwenye nchi ya viwanda, tiba asili ina nafasi kubwa sana katika nchi ya viwanda. Maana yake dawa zetu nyingi tunazozitumia ambazo zinatokana na miti dawa zinaweza zikatengenezwa kiviwanda. Sasa hatuwezi kutegemea mganga wetu wa tiba asili aliko kijijini kule Tanganyika aweze kutengeneza dawa kiviwanda na ikaweza kukidhi haja, na wewe ulioko Dar es Salaam ukasema naam, hii ni dawa.
Yeah. Mm.
Hapana. Tunategemea tu wataalamu wa wenye elimu zao tofauti tofauti, wa kemia, wa famasia, madaktari, maafisa lishe waweze kuja na kujiunga pamoja ili tuweze kuboresha huduma hizi za tiba asili.
Yeah. Nikirudi kwako Boni, nyinyi mmekuwa kama wadau wa tiba asili sasa. Kuna kipindi cha katikati kulikuwa kuna matukio ambayo yametokea huku wadau wa tiba asili wakiwa wakihusishwa kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo lilitengeneza taswira mbaya katika jamii. Mmewezaje kujisafisha mpaka sasa tiba asili inazungumzika?
Kwanza nishukuru, ni kweli kama nchi pamekuwepo na malalamiko ya watu wenye uelewa tofauti tofauti wakizungumzia wanadharia tofauti tofauti kuhusu tiba asili. Tatizo ni elimu. Na nishukuru tu, nitumie fursa hii pia kushukuru kituo chetu hiki cha Mlimani Television kimefanya juhudi kubwa na mara nyingi kutoa fursa za kutoa elimu, kufikisha elimu.
Yeah.
Hitaji kubwa ambalo lipo sasa ni kupata mtazamo wa pamoja kama nchi.
Yeah.
Na mtazamo wa pamoja ni kushirikiana hivi na idara ya tiba asili, idara ya tiba asili, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, lakini halikadhalika TAMISEMI, Kilimo, Wizara ya Viwanda na Biashara. Ifike pahala kila eneo linaguswa kwa namna moja ama nyingine. Ushirikishaji mpana wa wadau utatufanya tufike pahala tuwe na sauti ya pamoja na tuondoshe magugu ambayo yanamea pamoja kwenye eneo la tiba asili.
Dr. Mohamed, mimi ni miongoni mwa watu ambao nimejaribu kuzungumza, nimefanya mahojiano na wadau wengi sana wa tiba asili kutoka vyama tofauti, na tuna vyama vingi sana vya tiba asili. Kama serikali mnadhani nini mtazamo wenu uwepo wa vyama vingi vya tiba asili na mnavitambua?
Uwepo wa vyama vingi vya tiba asili na utambuzi wake. Kwa bahati nzuri nchi yetu ni nchi ya sheria, na kwamba wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ndio wanaosajili vyama vya hiari na hizi vyama ambavyo si vya kiserikali. Sasa si vizuri kuweka ukomo au kikwazo fulani kwamba hapa basi iwe mwisho, ila ni vizuri kutoa elimu kwamba hivi vikundi vifanyeje kazi na mamlaka zinazohusika katika kuendeleza jambo linalokusudiwa. Kwa mfano, tunapozungumzia tiba asili, vyama hata vingekuwa milioni sio tatizo. Tatizo wanaelewa wanachotakiwa kufanya, au wanafikiri tu kuwa chama ni kama vile chama cha siasa, una wanachama wako, wananunua kadi, wanalipia kadi, basi wewe umekaa pale. Hapana, inatakiwa chama kinachohusika na tiba asili kiwe na uelewa kwanza wao wenyewe viongozi waliopo kwamba wanatakiwa wafanye nini kwa lengo lipi, halafu kuwaelimisha wanachama wao wanatakiwa wafanyeje, ili wakati serikali inasukuma mbele maendeleo ya tiba asili, wao wasirudi nyuma au wasiwe wamebaki pale pale, waweze kuendelea na kufikia mahali ambapo wao wenyewe wanakuwa wameendelea na wenzao wanakuwa wameendelea.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini sasa ukiangalia vyama vingi vya tiba asili, waangalie viongozi wao.
Mm.
Walio wengi tunazungumza nao mara kwa mara kuhusu vituo viweje, dawa ziweje, lakini ukienda kwenye vituo vyao unaanza kusikitika.
Yeah.
Sasa kama huyu ni kiongozi ambaye unamuelimisha karibu kila siku na kila mahali mnapokutana, bado kituo chake ni cha kusikitisha.
Yeah.
Sasa yule mwanachama wake inakuwaje?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hilo linakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hapo ndio tatizo.
Yeah.
Lakini Vinginevyo wingi wa vyama kwangu mimi sioni tatizo.
Yeah.
Ni uelewa tu waweze kufikia mahali ambapo panastahili.
Yeah. Boni, tunaenda maendeleo ya sayansi na teknolojia yanaenda kwa kasi sana. Kama waganga wa tiba asili mnawezaje kwenda sambamba na maendeleo ya sayansi na teknolojia?
Ya, nashukuru sana. Kabla sijajibu hilo kwa usahihi, nijazie kidogo ambalo Mheshimiwa Mkurugenzi ametoka kulizungumzia.
Yeah. Sawa, sawa.
Tunakumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara kadhaa amezungumzia uwepo wa taasisi hewa katika nchi ya Tanzania.
Mm. Yeah, yeah.
Kuwepo makundi hewa yanatajwa yapo lakini hayapo.
Yeah.
Vivyo hivyo hata kwenye eneo letu hili la tiba asili, na amezungumzia swala la vyama.
Mm. Yeah.
Ni kweli kuna vyama vya hiari vinasajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi, na huko ziko taarifa kwamba kuna vyama hewa.
Yeah.
Lakini si hivyo, kuna usajili wa NGO, mashirika yasiyo ya kiserikali kama ilivyo shirika la dawa asili na ulinzi wa mazingira.
Yeah. Yeah.
Haya yanasajiliwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, ambapo tumeona wamefanya kazi nzuri. Hivi karibuni wamekuwa na zoezi kubwa la uhakiki kila NGO iliyoandikishwa kwa sheria ile na wale walioandikishwa kwa sheria nyingine, mfano sheria ya mwaka 1954 sura ya 337 ya vyama vya hiari, Civil Society Act.
Yeah. Yeah.
Hiyo nayo wale wote walitakiwa pia kuhakikiwa kuona wanastahili kufanya kazi zao zinazoendana na sheria ya nchi, lakini pia miongozo na sera taratibu zilizowekwa katika nchi yetu.
Mm. Yeah.
Hili kupitia Wizara ya Afya, kama alivyotoka kuzungumza kwamba kuwepo kwa mamilioni sio tatizo, ni muhimu pia kuwasiliana na vyombo vingine, nasema kuwe na network nzuri, mawasiliano mazuri kati ya idara moja na idara nyingine za serikali, ili kuwa na taarifa za pamoja ziweze kufikisha huduma bora kwa wananchi.
Mm. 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 Yeah.
Nije kwenye eneo la pili, sayansi na teknolojia.
Yeah.
Sisi eneo la tiba asili na sisi kama shirika la dawa asili na ulinzi wa mazingira tunaona ni muhimu sana. Hatuwezi tukabaki nyuma ya wakati, tukibaki kwenye analojia tukakosa kuingia kwenye digitali.
Mm. Kweli.
Ni lazima tuendelee kujiandaa, na kujiandaa vizuri kunahusisha elimu. Elimu kwa sisi viongozi, elimu kwa wanachama wetu, elimu kwa wadau mbalimbali tunaohusika na sekta hii, kwa sababu tutazame miaka 30 40 iliyopita nchi yetu haikuwa na uchimbaji mkubwa wa madini. Leo iko na uchimbaji mkubwa wa madini kiasi kwamba ardhi na baadhi ya dawa zinazovunwa kutoka katika mazingira hayo zinachafuliwa kutokana na uchimbaji wa maendeleo ya kiviwanda. Lakini uvunaji wa dawa, zamani palikuwa na uvunaji mdogo kabla hatujaingia kwenye uzalishaji huu wa kiviwanda. Mtu anachimba, anachuma majani, anaponda ponda, anampa mgonjwa wake, anaondoka. Leo hii tunahitaji ivunwe kwa kutosha, isafirishwe vizuri, ihifadhiwe vizuri, ikaandaliwe vizuri, iweze kumfikia mhitaji ikiwa katika hali ya ubora na usalama. Na ndio hili Wizara ya Afya inasimamia, na sisi kama wadau tunaona hatua mbalimbali ambazo serikali inazifanya na kuziunga mkono, kwamba kwa pamoja tukiitikia, tukielimishana na tukawa na mtazamo wa pamoja, itatusaidia ili tuingie kwenye uzalishaji, mawasiliano ya wakati, kutengeneza mfumo mzuri wa kupashana habari wa yale yanayotuhusu kwenye eneo la tiba asili, tiba mbadala, lakini hali kadhalika upokeaji wa taarifa zilizo sahihi zinazohusu sekta ya tiba asili na utoaji wa hizo taarifa zilizo sahihi kwa wapokeaji wa habari.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah. Dr. Mohamed, kuna kipindi fulani mlipiga marufuku uwepo wa mabango ya waganga wa tiba asili mtaani. Mpaka sasa mmefikia wapi?
Serikali bahati nzuri ina mikono yake, na sisi kisera tulisema na tunaendelea kusema, kusisitiza kwamba mabango yanayoiweka taswira ya Tanzania njia panda hayastahili kuwepo barabarani. Unaweka bango linaeleza kwamba ukitaka kupata fedha nyingi njoo kwangu upate fedha, au kuongeza makalio ya mtu njoo kwangu nitakuwezesha. Hiyo sio tiba.
Yeah.
Sisi tunasisitiza kwamba wewe useme mimi Muhame, kituo changu cha tiba kiko mahali fulani, njoo upate huduma.
Mm. Mm.
Hatuna shida. Lakini mabango ambayo yanaiweka njia panda taswira ya nchi yetu na utu wetu, kwa kweli tunaendelea kupiga vita na tunahamasisha wenzetu serikali, pia wenzetu walioko katika ngazi ya halmashauri kuhakikisha kwamba mabango yote yaliyoko kwenye halmashauri zao yanaondolewa na wanaohusika
Mm.
Sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu tumeshapiga makelele kwa muda mrefu na tunaendelea kupiga makelele, lakini inaonekana kuna watu wengine wanadharau. Lakini nafikiri sasa unasafishaje nyota wakati wewe mwenyewe unapotembea huna nyota, alafu unasafisha nyota, nyota iko wapi?
Kusafisha nyota. Boni, huduma inayotolewa na kitengo cha tiba asili kilichokuwa chini ya Wizara ya Afya, nyinyi kama wadau mnaridhika nayo?
Nashukuru sana. Swali zuri sana umeona. Ya kimsingi idara ya afya, kitengo cha tiba asili na tiba mbadala, shughuli zote zilizoainishwa kufanywa na kitengo kile tunaridhika nazo. Ni shughuli muhimu zinazotakiwa zitufikie. Hitaji letu kubwa kama wadau ni ushirikishaji mpana wa wadau zaidi, kama nilivyotoka kueleza kwamba ushirikiano wetu na Wizara ya Afya na kitengo hiki cha tiba asili na tiba mbadala, lakini halikadhalika Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala linaisaidia baraza lenyewe na kitengo chenyewe kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi, kwa sababu sisi tuko kwenye jamii, tunaona kwenye mtaa kuna nini, kwenye kata kuna nini, kwenye wilaya nini, kuna nini, kwenye mikoa kuna nini, lakini wadau mbalimbali wanaizungumziaje tiba asili.
Yeah.
Kwa hiyo ushirikiano wetu mpana na ushirikiano wa kina na unaopanua kwa kiwango kikubwa wa wadau mbalimbali kuwashirikisha, hili ndilo hitaji kubwa. Tutaondosha malalamiko ya kulaumu tawala za mikoa na serikali za mitaa ama kuwalaumu watendaji wengine, kwa kuwa kila mtu atatimiza wajibu wake. Kwa hiyo utimizaji wa wajibu uliopo kwa mujibu wa sheria na ushirikishaji mpana ndilo hitaji kubwa la msingi linalohitaji kuimarishwa.
Yeah.
Lakini tunaridhika.
Dr. Mohamed, kwa upande wako, hawa wenyewe wadau wa tiba asili unadhani wanafanya yale ambayo nyinyi mnataka wayafanye?
Changamoto kubwa ni elimu na uelewa. Wakielimishwa wanatenda, ila elimu kwa kweli bado tuna kazi kubwa ya kuendelea kutoa, na nchi yetu ni kubwa. Watu wanaohusika wanaojihusisha na tiba asili Tanzania ni wengi. Fikiria tu wako sio chini ya 75,000 nchi nzima.
Yeah.
Dar es Salaam peke yake sio chini ya 1200 mpaka 1500. Kwa hiyo kazi mbele yetu ni kubwa na tunajua, lakini kadiri tunavyojaliwa na kadiri serikali yetu inavyoendelea kusimamia, tutaendelea kujitahidi kutoa elimu kwa wadau wenyewe kupitia vyama vyao, lakini pia kupitia halmashauri zetu zilizopo, kwa sababu kule kuna waratibu wetu na waganga katika kila halmashauri, sio wengi ukilinganisha na nchi nzima kwa pamoja. Lakini pia tunashukuru vyombo vya habari kama Mlimani TV na TV zingine pamoja na radio kwamba inapofika muda fulani mnatoa fursa ili kutoa elimu kwa Watanzania ikiwa pamoja na kipindi hiki. Sisi tunashukuru.
Sawa, na sisi wenyewe tunashukuru sana pia kwa kuitikia wito pale tunapowahitaji. Boni, tukiwa tunaelekea ukingoni, labda kitu gani ambacho unadhani kitengo cha tiba asili wakifanye ili kuweza kuboresha huduma hii?
Jambo kubwa na la msingi ambalo wanapaswa kulifanya, nimesema ushirikishaji wa wadau hai kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa sababu gani? Kuna wakati unaweza kumshirikisha mdau ambaye hana hiyo network halali ambayo haiwezi kufika huko chini kafikisha elimu inayostahili. Kwa hiyo tukishirikiana kwa dhati, tukaleta wadau mezani kwa pamoja, tukatoka na msimamo wa pamoja, kila mtu ataimba mazuri yanayofanywa na idara, mazuri yanayofanywa na serikali, lakini halikadhalika mahitaji ya msingi yanayopaswa kufikiwa katika eneo letu la tiba asili. Bahati nzuri, nakumbuka ni kipindi cha mwaka jana tumeendelea na vikao na ndugu zetu Wizara ya Afya kupitia maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili alete wadau kwa pamoja, na imekuwa ni kiu. Nakumbuka tarehe 1 nikiwa Dodoma tumekutana na mkurugenzi wa mashtaka DPP, kaelekeza eneo lenu la tiba asili lina matatizo, watu wanatumia nyara vibaya, wanatumia, tutawafunga, kawaambie. Sasa nikaona maelekezo yale napewa kama taasisi niwaambie wanachama, lakini haya tunapotoa taarifa ya pamoja hivi na serikali na sisi wadau wao, tutakuwa na uelekeo wa pamoja kuihudumia jamii, ipokee huduma zilizo bora, salama, zenye ufanisi, watu watii sheria bila kushurutishwa. Kila mamlaka itapata fursa kufikisha elimu inayostahili. Wakilimo wataelekeza, maliasili wataelekeza tunavunaje miti dawa huko ambayo inasimamiwa na wizara, lakini halikadhalika vituo vyetu vya afya vilivyotambuliwa Manake vitatangazwa katika gazeti la serikali. Wataalamu wa tiba asili wa kudumu, wa muda, wa taarifa zao zitatolewa kila wakati. Taarifa zinazohusu tiba asili hazitamyumbisha mwananchi. Atajua mwenye maradhi wapi aende akapate huduma pahala palipokwisha kutambuliwa rasmi, tofauti na ilivyo sasa ambapo mtu hajui kituo cha tiba asili kilichosajiliwa ni kipi na kisichosajiliwa ni kipi, mtaalamu wa tiba asili aliyesajiliwa ni yupi na ambaye hajasajiliwa ni yupi, na hawa tunawezaje kuwadhibiti. Ushirikiano wa pamoja. Basi hilo ndio hitaji kubwa la msingi.
Dr. Mohamed, ndio.
Na mwisho kwa kumalizia, natambua kama taifa, lakini natambua kama kiongozi wa shirika dawa asili na ulinzi wa mazingira kwamba tumepata taarifa ya kutusitusha sana. Na kuna mlezi wetu, mlezi wa shirika la nani, mlezi wa huduma za tiba asili Mzee Kingunge Ngombale Mwiru kwamba kalazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili. Nitumie fursa hii kumpa pole, lakini pole kwa msiba ulioikuta familia ya Mzee Kingunge Ngombale Mwiru, kwa Mzee Ngombale Mwiru kufiwa na mke wake Peras. Tunawapa pole sana, ni mdau muhimu, amenifundisha baadhi ya dawa Mama Peras, halikadhalika Mzee Kingunge Ngombale Mwiru. Nashukuru sana.
Ni kweli. Mzee Kingunge bana ni mdau mkubwa sana wa tiba asili. Dr. Mohamed, nikupe nafasi ya mwisho, kama una chochote cha kuzungumza kuhusiana na kitengo hiki, pengine kama una lolote kwenda kwa wadau, wakati hapa.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa Watanzania kwa kweli hii ni fursa yetu. Hususan tuko kwenye kipindi cha ujenzi wa viwanda. Katika hili ningependa kuwahamasisha Watanzania wote, waganga wa tiba asili na wadau wengine wa tiba asili na watu mbalimbali waliokwenda shule, mainjinia, wa famasia na watu wengine wote ambao wangependa kushiriki katika kuzalisha dawa za tiba asili. Huu ni wakati mwafaka. Hii ni fursa sahihi, tunaweza tukajiunga tukafanya kazi vizuri. Lakini pia nawaelekeza Watanzania wote kwamba kuendelea kuvuna dawa kwenye misitu tutaleta mgongano huko mbele tunakokwenda. Ni vizuri sasa kila Mtanzania mwenye nia njema na maendeleo ya tiba asili akaanzisha kilimo cha miti dawa, akaanzisha maeneo ambayo anahifadhi dawa kwa kilimo na kutunza misitu ambayo baadaye itatumika kutengeneza dawa, na hizo dawa zitatuwezesha sisi kuweza kupata matibabu yanayostahili. Lakini pia tutakuwa tumelinda mazingira yetu na tumehifadhi mazingira yetu, tutapata mvua, tutapata maji ya kutosha na vitu kama hivyo. Ninawashauri bado wa Tanzania. Tanzania yetu ni nchi kubwa, lakini uhitaji wa matibabu bado ni mkubwa. Tuendeleze kuiboresha huduma yetu ya tiba asili. Popote pale walipo tu waganga watii sheria, watii maelekezo ya viongozi wao ili kuweza kufika mahali pazuri. Ifahamike tu kwamba tuna nchi nyingi katika Afrika, lakini Tanzania na nchi chache sana ndizo zinazozungumzia tiba asili kwa uwazi na kwa uhuru mkubwa kama sasa tulipo hapa Mlimani TV. Asante sana.
Mimi nawashukuru sana kwa kufika, nawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmeutoa. Mimi mpaka hapo sina la ziada, nafikiri Dokta tutakusumbua muda wote tutakapokuhitaji. Labda uhamie Dodoma, na hata ukihamia Dodoma itabidi tukusumbue. Nashukuru sana Boni kwa kufika kama mdau, lakini pia nakushukuru Dr.
Asante sana.
Mohamed.
Nashukuru.
Nashukuru sana. Mtazamaji ni Bonaventura Mwalongo, yeye ni katibu mkuu wa Shirika la Dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira, lakini pia Dr. Mohamed Paulo, yeye ni kaimu mkurugenzi msaidizi kitengo cha tiba asili na tiba mbadala. Tulikuwa tunazungumzia maendeleo ya tiba asili nchini Tanzania, ikiwa upande mmoja wa serikali, upande mmoja sio wa serikali. Kila mtu ametoa mtazamo wake na ameeleza mpaka hapa tulipo. Japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo, lakini mpaka sasa tiba asili inazungumzika nchini Tanzania ni jambo ambalo ni jambo zuri na lenye heri. Pia tuombee endelee kuzungumzika na hatimaye iweze kuwa na tija katika kusaidia kudhibiti baadhi ya magonjwa. Mimi naitwa Silvano Kaela, nikushukuru mtazamaji kwa kuweza kunifuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka wakati huu nahitimisha. Niombe radhi leo tutakuwa na sehemu ya habari za kimataifa kwa kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini pia mimi na wewe tunaweza tukakutana tena kesho kwa ajili ya Jahara na kukuletea sehemu zote muhimu ikiwemo habari za kimataifa, sehemu ya semavyo magazeti, Jahara kama kawaida, na mengine ambayo yanapatikana katika kipindi cha Mlimani Asubuhi. Mimi nashukuru na nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mlimani TV, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asante na kwaheri.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Asante.